Katibu Mkuu Gabriel Migire ameyasema hayo baada ya kufanya ziara ya kukagua miundombinu ya uwanja wa ndege wa Bukoba ambao upo pembezoni mwa Ziwa Victoria. Hivyo kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, maji ya ziwa hilo yameongezeka na kusomba uzio wa uwanja wa ndege wa Bukoba.
Kwa hiyo bwana, wasilisha unipe nakala. Andikia makao makuu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuimarisha usalama kwenye kiwanja cha ndege cha Bukoba, hasa kwenye eneo linalopakana na ziwa, kwa sababu hakuna kipingamizi chochote cha watu kuingia. Nyie mnahangaika na ndege ambao ndege hawa wanyama, lakini ndege wakati mwingine madhara ya ndege ni madogo kuliko ya binadamu. Kwa hiyo msikae bila kuhakikisha hilo linafanyia kazi.
Kaimu meneja wa uwanja wa ndege wa Bukoba Martha Chidodo amesema kuwa idadi ya ndege zinazoruka katika uwanja huo zimeongezeka.
Kiwanja kinatoa huduma kwa ndege zenye ratiba maalum na zile zinazokuwa na ratiba maalum, yani ad hoc. Hivi sasa tuna mashirika ya ndege ya ATCL na Precision Air yenye ratiba maalum. Takwimu za miruko ya ndege na abiria. Takwimu za miruko ya ndege, abiria na mizigo kwa mwaka 2020 ukilinganisha na mwaka 2021 kuanzia mwezi Januari hadi Disemba zinaonyesha kupanda kwa asilimia 14.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Migire amefanya ziara ya kukagua miundombinu ya bandari ya Bukoba na Kimondo na kuagiza mamlaka ya bandari ziboreshe miundombinu ya bandari hizo ili ziweze kuhudumia meli kubwa pamoja na kutumia mifumo ya kielektroniki katika kukusanya mapato.
Kwa hiyo lazima tujipange kwamba tuweze kuihudumia ile meli, na hapa miundombinu lazima iboreshwe. Nilikuwa naongea na kaimu manager hapa wa bandari. Lazima ule mradi wa kuboresha kina na gati ili kuweza kupokea ile meli, ule mradi lazima uendelee na uanze, kama ulikuwa hujaanza uanze mwaka mpya wa fedha unaoanza Julai. Sawa? Wasiliana na makao makuu. Ile meli inakamilika Machi, Aprili mwaka ujao. Sasa ikija hapa mtaihudumiaje?
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.